Okay guys, mumeona hii post ni ya Kanyari, lakini kuna kitu moja huwa inanishangaza. Kuna huyu sistake Kanyari, blood sister, ambaye alikuwa anaitwa Starlet Wahu. Starlet Wahu aliuliwa kwa Airbnb na jamaa alikuwa anaitwa John Matara. I'm very sure kila mtu aliona hiyo video. Ilienda viral sana. Na guys, huyu Starlet Wahu nataka kumfanyisha comparison na Betty Bayo. Betty Bayo alikuwa ameolewa na Kanyari na wakakuja wakaachana. Waliachananga kitambo sana. Na vile waliachananga hatukuona Kanyari akilia akisema, "Oh, I just want my wife back." Kulitulia tulituli. Up to when Betty Bayo aliolewa na Tash, akatolewa mahari mpaka akakuja akakufa. Wakati ambao alikufa, tuliona Kanyari ndio alikuwa anaumia roho kuliko hata Tash. Sasa mimi nikajiuliza, why is it that Kanyari anaomboleza sana Betty Bayo, yet wakati ambao Starlet Wahu ambaye ni sistake, blood sister, biological sister, alikufa, tena alifanya kuuliwa, hakuomboleza sana? In fact, if you didn't know, Starlet Wahu alizikwa na close friend na family members pale Kamulu kwa mamake. So mimi mpaka wa leo najiulizanga, ai, mbona mpaka saa hii Kanyari anaongeanga mambo ya Betty Bayo na hakutaka kuongea sana mambo ya sistake? Hebu mnichanue. Na kitu ingine guys, kuna watu niliona wakisema maybe ati Kanyari anaweza kuwa na depression. Wengine nikaona wakisema maybe Kanyari alikuwa anafikiria maybe in future ati Betty Bayo atakuja kumrudia. How now? It is not applicable yet. Betty Bayo tuliona alitolewa mpaka mahari na huyu bwanake Tash. How comes ati in future akuja arudi tena kwa Kanyari? Yet hata Betty Bayo mwenyewe alisema hiyo familia ya Kanyari ilikuwa inamchukia sana mpaka mamake. Hata leave alone that, wakati ambao Kanyari alikuwa na candle lighting pale Kangundo Road kwa hiyo church yake, mulisikia brother alisimama akasema Betty Bayo alikuwa super glue kwa hiyo familia, sasa amewaondokea. Sijui kama mlisikia hiyo statement. There is no way utaenda kukaa mahali penye hautakwi. Hata maybe Kanyari hakuwa anapenda Betty, but alikuwa anapenda watoto. Haki ya Mungu, ndoa ni ngumu. Afadhali mimi niendelee na kukaa single, muniite mjinga jue watu wanakapitianga kwa hizi ndoa. Na pia single pia wenye hawajaolewa huwa wanakapitia juu guys, like let me just give you an example of Starlet Wahu, sister to Kanyari. Hakuwa ameolewa. And again, she was very beautiful. Na hakuwa ameolewa. Lakini ni kama alikufa kwa sababu ya tamaa, maybe ya pesa ama maybe ni nini. Yaani huwa najiuliza kwa nini John Matara aliua Starlet Wahu kiunyama hivyo. Nikajiuliza, were they fighting in that room ama kulienda aje mpaka wakaenda wakachukua kisu kwa hiyo kitchen? Yaani mpaka wa leo sijawahi elewa. Na mpaka wa leo huwa najiuliza, why is it that hizi ma BNB kwani ni za shetani?
Unaonanga watu wanaenda huko wanauliwa, wanapatikana kama wamejirusha. Sijawahi elewa ni kwa nini. Mpaka wa leo huwa najiuliza, huyu Starlet Wahu alikuwa na date huyu John Matara na vile anakaa criminal, ama ni hiyo siku tu yenye walipatana, maybe tuseme walipatana maybe kwa Instagram, wakaanza kuchat, waka exchange number, wakasema wapatane kwa nini? Tena najiulizanga, ai, sasa kwa hiyo room what really happened? Huwa najiuliza ama Starlet Wahu hakuwa anataka wafanye tabia mbaya, lakini yeye John Matara alikuwa anataka wafanye tabia mbaya. Ndio sasa after kukataa huyu John Matara akasikia uchungu, akaenda akachukua kisu hapo kitchen. Ai, alimuua vibaya sana manzi. Na hiyo kesi imagine iliishanga tu hivyo. Na huyo ni mtoto wa wenyewe aliuliwa. Mpaka wa leo mimi inanisumbuanga kama sistangu. Mnakumbuka kale kamkamba ketu haki vile kaliuliwa? Kichwa inapatikana huko, sijui mwili bado iko huko. Yaani hizi my Airbnbs ni kama za mashetani. Alafu mtu anakufa ile kifo ya aibu. Hati mtoto wako alikuwa kwa Airbnb. Na sijawahi, by the way, mbona wakikufia kwa Airbnb? Hata hako kamkamba ketu si mliona kalizikwa tu na family peke yake. Hata friends were not even invited. Friends wanazikangwa privately. Yani private burial, sijui kwa nini. But anyway, manzi tuombee watu wenye tunashikana na wao. Because unaona mtu amejivalisha mbuzi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu, kumbe ndani ni umbwa mwitu. Ai, lakini tutawaombea. Mimi nasema, lakini anyway, it's okay, we. We, mimi nacheka uchungu. By the way, nacheka uchungu. Because ukiangalia last year, hii mwaka tuiombee. Yaani ikuwe ni mwaka wa maendeleo, mwaka wa amani, mwaka wenye na ambao hatutashuhudia vifo vile tulishuhudia. We, I remember that incident ya Kware, Pipeline Embakasi, vile wanawake walikuwa wamewekwa kwa gunia. Not even 2 or 3 or 4 or 5. But aish, Jesus. Nikajiuliza, yani huyu ni mtu alikuwa anafanyia mtu mwenzake hivyo unyama. Don't you guys know that chenye utapanda ndicho utavuna? Kwa sababu there is no way utapanda mahindi na utake kuvuna maharagwe. My friend, utavuna kile ulichopanda milimani na mabondeni. Utavuna kile ulichopanda. Utavuna. And when you kill by sword, you shall be killed by sword. We? Anyway guys, tuombee Kanyari, tuombee kila mtu Kenya, tuombee nchi yetu, tuombee uongozi wetu, tuombee president wetu, tuombee viongozi wote wenye wako katika uongozi. Otherwise, I wish you all the best and a happy new prosperous year 2026. Bye bye.